Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, kuna mambo ambayo ni muhimu wanadamu tukajitahidi kuyakwepa. Mazoea ya kusawazisha na kuona kila kitu kipo tu sawa sawa. Tukikumbwa na mwendo wa kusawazisha na kurahisisha mambo, tutayaona hata mambo mazito kuwa ni ya kawaida. Mwanadamu sio kitu cha kawaida, sio kiumbe wa kawaida. Mwanadamu anabeba ndani yake fumbo, fumbo la kazi ya Mungu, kwa kuwa ameumbwa na Mungu. Lakini tunaweza kusema pia kila kiumbe kimeumbwa na Mungu, ila mwanadamu ameumbwa kwa namna maalum, kwa namna ya pekee, na amepewa hadhi ya pekee. Katika somo letu la kwanza leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akisha kuumba kila kitu, hatimaye aliamua kumuumba mwanadamu. Na ni mwanadamu tu tunaambiwa kwamba ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tunaweza kusema kwamba ni kioo cha Mungu. Ndani yake tukitazama kwa umakini, na yeye mwenyewe akiwa makini kwa namna anavyoishi, tunapaswa kumtambua Mungu. Tunapaswa kutambua ukuu wa Mungu na utendaji wake wa ajabu. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya kuumbwa kwetu kwa namna ya pekee, na tumwombe atupe neema, uadilifu na nguvu ya kuishi kadiri ya hadhi yetu. Huyu mwanadamu aliyeumbwa kwa namna ya pekee amepewa pia majukumu ya pekee. Amepewa jukumu la kuviratibu na kuvitawala viumbe vingine. Tunaweza kusema pia amepewa jukumu la kuvitakatifuza viumbe vingine. Kwa bahati mbaya, huyu mwanadamu hujisahau na akadhani kwamba viumbe ni jukumu lake kuvisambaratisha, kuvipelekesha atakavyo yeye. Huo sio mwelekeo sahihi. Huo sio mtazamo sahihi. Tulichopewa sisi ni kazi ya kuratibu na kutumia kwa umakini na uwajibikaji mkubwa viumbe vya Mungu, vitusaidie katika uwepo na maisha yetu, vitusaidie katika utume na utendaji wetu, vitusaidie kumtumikia Mungu kwa heshima na uchaji kama inavyotakiwa. Mungu aliyetuumba na kutupa utume huo wa kuvitunza na kuviratibu vitu vyake hakuishia hapo. Ametupa pia heshima ya kuwa watoto wake wateule. Na hiyo heshima tunaipata katika ubatizo ambao kwao tumefungamanishwa na Kristo, tukafanywa kuwa washiriki wa fumbo la mateso, kifo na ufufuko wake. Kwa maneno mengine, tumetumwa pamoja na kuviratibu na kuvitunza viumbe vyote, tumetunzwa pia kuwa wajumbe wa utakatifuzo wa ulimwengu. Na anayetutuma ndiye Kristo, ambaye ndani yake sisi tumeitwa, tumeteuliwa na tumewekwa maalum kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika somo letu la Injili la leo, tumekutana na Yesu anayefanya utume wake. Anafundisha, anaponya, anatoa pepo, anasimika utawala wa Mungu. Lakini tumesikia pia kwamba anakutana na upinzani. Na huo upinzani ni tunda la kile nilichokisema mwanzo kabisa wa mahubiri haya: dhambi ya mazoea, dhambi ya kusawazisha, dhambi ya kuona kwamba kila kitu tunakijua, tunakielewa, tunakithibiti. Watu ambao walipewa hadhi ya kuwa jamaa za Yesu, watu walioishi naye, waliomfahamu kidogo, walidhani kwamba wamemfahamu cha kutosha, kidogo walidhani kwamba wamemwelewa ya kutosha, kwa hiyo wakamsawazisha. Ndio maana wameanza kuulizana, huyu anayeponya, anayefundisha, anayetoa pepo, anayetangaza kuja kwa utawala wa Mungu, huyu sio mwana wa Yosefu? Huyu sio mwana wa Maria? Na Yosefu tunamjua ni mtu wa kawaida, mdogo mdogo, mfanyi biashara, hana lolote. Na Yosefu naye anasawazishwa hivyo hivyo, hana lolote. Na Maria anafahamika kama mwanamke wa kawaida kabisa, hana heshima. Alafu wakaenda mbele wakasema, kwanza hata jamaa zake tunawajua, kina Simoni, kina Yakobo, kina Yuda, alafu na dada zake tumewaoa. Nasema na dada zao tunao miongoni mwenu, tumewaoa sisi. Kwa hiyo tunaweza kujitutumua kwamba tunamjua hata kwa undani wake na tunamthibiti kwa namna mbalimbali. Wakachukizwa naye, wakambeza, wakampuuza. Yesu amekuja duniani akiwa ni mwana wa Mungu, amejishusha, akatwaa ubinadamu wetu, akafanana na sisi katika kila jambo ila dhambi. Ndani ya Yesu mwanadamu tungepaswa kuona umungu. Lakini ukiwa mtu wa mazoea utashindwa kutambua umungu uliofichika katika utu wa Kristo. Na ukishindwa, maana yake utambeza Yesu kama walivyombeza watu wa kijijini kwake, watu wa Israeli, watu wa taifa lake. Ndugu zangu, tuombe Mungu atuepushe na dhambi hiyo. Mungu atujalie daima tutambue ukuu wake unaojificha katika udogo, unaojificha katika unyonge na unaotenda kazi kwa njia za kawaida kabisa. Na ni kwa namna hiyo kwamba sisi tunatakatifuzwa, tunakuzwa, tunalelewa. Leo tunamshukuru Mungu muumba wetu kwa zawadi ya kuwa kanisa. Manake neno kanisa Maana yake ya kwanza ni watu. Usipokuwa na watu, ukiwa na jengo huna kitu. Na sisi kama kanisa tunamshukuru Mungu kwa uwepo wetu katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Sisi ni taifa la Mungu, sisi ni familia takatifu, sisi ni wafuasi wa Kristo na wajumbe wake. Kwa awamu ya pili, nyumba hii tunamosalia nayo ni kanisa. Ni kanisa ambalo linatupa fursa sisi kuadhimisha matakatifu, kusikiliza neno la Mungu, kuadhimisha sakramenti na mengine yote tunayohitaji katika safari yetu ya maisha, safari yetu ya ushuhuda, safari yetu ya uwakfu na uinjilishaji. Tunamshukuru Mungu leo kwa kuwa tunaadhimisha miaka 114 tangu kanisa hili lilipotabarukiwa. Niwakumbushe tu kwamba lilitabarukiwa rasmi mwaka wa 1908. Lakini pia niwakumbushe kwamba kabla ya hapo lilishajengwa likakamilika, likabarikiwa kwa baraka ya kawaida na kuanza kutumika. Lilibarikiwa kwa mara ya kwanza mwaka 1903, lakini likaja kubarikiwa sasa kwa baraka nzito mwaka 1908, ambapo lilitengwa, likawekwa rasmi, likawekwa maalum kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu na taifa lake. Kwa hiyo licha ya kwamba kanisa hili linatambulika katika jiji la Dar es Salaam kama landmark, ni kielelezo maalum. Huwezi ukaamua leo kwamba uongeze kaka sehemu hapa urefushe kidogo, au uongeze kule nyuma ulisogeze, au uongeze huku ubadili sakristia na kadhalika. Hii ni landmark ya kitaifa ya jiji, lakini kwetu sio landmark tu, ni mahali patakatifu ambapo pamewekwa maalum kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya watu wake wanaomwabudu. Bado liko imara, bado liko zuri, hata kama paa huko juu limezeeka. Hilo paa lililo ndani ya kanisa hili lilikarabatiwa mara ya mwisho miaka 74 iliyopita. Kwa hiyo vigae vyake vimechoka. Wanaparokia wako katika harakati za kukusanya fedha waweze wakakarabati paa la kanisa hili, hata vigae vingine bila kubadili muonekano au sura ya kanisa. Lakini sisi tutaendelea kulitumia bila kulitabaruku tena. Tutaendelea kuliheshimu na kulitunza kama nyumba ya Mungu na mahali patakatifu, na ndani yake tukimwomba Mungu neema na baraka zake. Pamoja na kuadhimisha kutabarukiwa kwa kanisa hili, leo pia kama mlivyotangaziwa, tunaadhimisha jubilei ya miaka 50 kwa mapadre 10 na brother mmoja. Padri mmoja, Padri John Slinger, anaadhimisha miaka 50 ya upadre. Yeye ni paroko msaidizi wa parokia ya Tandale.
Padre Brian Mkude ambaye yuko mstari wa kwanza hapa anaadhimisha miaka 25 ya upadre. Yeye anakaa Msimbazi Center. Padre James Mweyunge ambaye ni paroko mpya wa Ukonga naye anaadhimisha jubilei ya miaka 25. Padre Paul Njoka ambaye ni paroko msaidizi wa Mlandizi anaadhimisha jubilei ya miaka 25. Padre Karoli au Charles Kitima anaadhimisha jubilei ya miaka 25. Yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu. Padre Jovitus Mwijage naye anaadhimisha jubilei ya miaka 25. Ni mkurugenzi wa PMS kule TC. Padre Peter Malaga naye yuko TC, anao utume maalum. Padre Siegfried Rusimbia ni mwalimu katika seminari yetu ya Segerea. Padre Casimir Kawishe ni paroko wa parokia yetu ya Upanga. Padre Dennis Gerard ni paroko msaidizi wa St. Gaspar, na Brother Francis Maganga ni brother wa shirika la wa Precious Blood. Yeye pia anaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya utawa, anafanya utume katika parokia ya Boko. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya watumishi wake hawa. Tunamwomba Mungu aendelee kuwajalia afya, nguvu, imani thabiti na ujasiri katika kuitangaza Injili, katika kulihudumia kanisa, katika kulijenga taifa la Mungu. Pia tunaungana na masista au wanashirika la Unitas kumshukuru Mungu kwa miaka 80 ya uwepo wa shirika lao. Nao tuwaombee waendelee kuwa wainjilishaji mahiri na imara. Katika somo letu la pili kutoka barua ya Paulo mtume kwa Wakolosai tumepata mahimizo kadhaa. Himizo la kwanza lilikuwa ni kujikita katika upendo. Kujikita katika upendo. Ndugu zangu, sisi Wakristo tunao wito wa kuwa vyombo na wajumbe wa upendo. Lakini wale waliopewa wito maalum wa kuwa makasisi au watawa wanaitwa kwa uzito zaidi kuushuhudia na kuutumikia upendo. Ujumbe kwa hiyo anaowapa Wakolosai Paulo mtume ni ujumbe unaotufaa kabisa. Tusiridhike kwamba tupo, lakini tujitahidi kukua katika upendo. Turidhike kwamba tunakuwa vioo vya upendo wa Yesu Kristo. Paulo mtume anaendelea kutuambia kwamba tuwe wafurahivu. Tufurahi tunapokuwa katika safari yetu ya maisha, ya ushuhuda, ya utume. Muombe Mungu atupe neema na nguvu ya kuimarika katika furaha. Tusije tukaingia kwenye kishawishi cha kuwa watu wa kulalamika, watu wa kukata tamaa, watu wa kuona kwamba tumelemewa na mizigo tu. Na hilo pia linaweza likawa ni tunda la kile nilichokisema pale mwanzoni, mazoea au tabia ya kusawazisha. Badala ya kuzoea tu maisha na kuyaona kama ni ya kawaida, tuone kwamba tunao wito wa pekee na wito tutakaopaswa kuubeba kwa maisha yote ya kuwa wafurahivu, Ya kuwa wakunjufu, ya kuwa watu tunaochakarika katika yale yanayompendeza Mungu na kumtukuza. Ndugu zangu, tunapoadhimisha matukio haya, pamoja na kuwaombea walengwa moja kwa moja, tuliombee kanisa lote kusudi Mungu aendelee kulijalia mito mingi mizuri na mitakatifu itakayotekeleza utume wake mtakatifu na wa kweli. Tuwaombee wale wote ambao walikuwa wana wito, wametoa huduma mbalimbali katika kanisa, kwa namna ya pekee katika kanisa hili, lakini ambao tayari wameshaitwa kwa Mungu. Mungu Mwenyezi atazame utume wao mwema na wajalie pumziko la milele. Amani ya Kristo iwe nanyi.